Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 katika kikao chake kilichoketi hivi karibuni imewafungia kutojihusisha na masuala ya soka kwa muda wa miezi mitatu. Mwamuzi alichezesha mechi namba 57 ya ligi kuu ya Vodacom ya Oktoba 27 mwaka huu kati ya Azam FC na Mbeya City. Shakaile Oleangalai wa Pwani na kamishna wake David Lugenge wa Iringa kwa kosa la kutoripoti kosa la golikipa wa Mbeya City Owen Chaima kumpiga kofi mshambuliaji wa Azam FC Yahya Mohamed. Hayo yamethibitishwa na afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura Mgoyo.
Kamati pia imemfungia kwa miezi mitatu mwamuzi Shakaile Ole Yangalai kutoka Pwani. Huyu alikuwa ni mwamuzi wa mechi ya Azam na Mbeya City ambayo ilichezwa uwanja wa Azam Complex, na uamuzi wa kamati umezingatia kwamba kwenye ile mechi kwa kuna tukio la goalkeeper Owen Chaima kumpiga kofi au kibao mshambuliaji mmoja wa Azam. Kwa hiyo kamati yenyewe ililiona lile tukio lakini bahati mbaya baada ya kuangalia ripoti ya refari ile tukio alikuelezwa, ingawa kweli refari alisimamisha mechi ile baada ya ile tukio lakini vile vile kamati ilijiridhisha kwamba lile tukio lilitokea mbele ya mwamuzi. Kwa hiyo kamati imeridhika kwamba mwamuzi alitakiwa kuchukua hatua mbali ya kusimamisha mpira, lakini alitakiwa kuchukua hatua dhidi ya goalkeeper yule. Kwa hiyo amefungiwa kwa miezi mitatu, kwa hiyo hatachezesha Premier League kwa miezi hiyo mitatu. Lakini vile vile kamishna wa mechi hiyo David Lugenge, huyu anatoka Iringa, yeye vile vile hakuripoti hilo tukio ambalo kusema kweli kamati imeeleza kusikitishwa kwake na wasimamizi wa mechi hiyo. Kama mechi iliweza kusimama kutokana na tukio ile, imeshangaa kwa nini kamishna hakuweza kulionyesha kwenye ripoti yake. Kwa hiyo kamati vile vile imekuwa na concern kuhusiana na baadhi ya ripoti za commissioners kwamba hazielezi vizuri, ile clarity haipo. Kwa hiyo secretariat tumeagizwa tutawaandikia rasmi makamishna kuwaeleza hiyo observation ili warekebishe, ili hizo taarifa ziisaidie kamati katika kufanya uamuzi. Kumbuka sio kamati tu ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, lakini taarifa hizo hizo zinakwenda kutumiwa na kamati za nidhamu. Tunapokuwa na mashauri kwenye kamati za nidhamu, tunapokuwa na mashauri kwenye kamati za maadili, tukipeleka huko kwa mujibu wa kanuni au kwa ajili ya kanuni ya nidhamu ya TFF, moja ya document au evidential document zinazotumika ni pamoja na ripoti za commissioners na referees.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imezipiga faini timu nne za ligi kuu ambazo ni Simba, Yanga, Stand United pamoja na Njombe Mji kutokana na makosa mbalimbali.
Tumewaandikia Simba Sports Club kuhusiana na kocha wao msaidizi Masudi Juma. Huyu kocha alianza kufanya kazi bila kuwa na vibali vya kufanya kazi nchini. Kwa hiyo kutokana na kosa hilo, kamati ya uendeshaji imeipiga Simba faini ya shilingi 300,000, lakini vile vile bodi imeiandikia Simba kufikia Novemba 10 iwe imepata nakala ya hiyo vibali vya kuishi na kufanya kazi nchini kama kocha atakuwa amevipata. Lakini kwa upande wa timu ya Njombe Mji, Njombe Mji imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na kuonyesha vitendo vinavyoashiria ushirikina siku ya mechi yao na Simba. Timu ilifika kwenye geti la kuingilia ikagoma kuingia kwa muda mrefu, vitendo ambavyo kwa mujibu wa ripoti ya kamishna vinaonyesha tu ilikuwa vinaashiria mambo ya kishirikina. Lakini vile vile timu ya Yanga imepigwa faini ya 500,000 kutokana na washabiki wake kurusha chupa uwanjani wakati wa mechi ya Yanga na Simba. Lakini tena this time Stand United tena wameingia kwenye matatizo ya wachezaji kutumia namba ambazo hazikusajiliwa. Golikipa wao alivaa jezi ya namba ambayo haikuwa imesajiliwa katika usajili wake katika mechi yao na Young Africans. Kwa hiyo nao wamepigwa faini ya shilingi 300,000.
Wambura pia amezungumzia mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye michezo ya ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL.
Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza ndio kumekuwa na changamoto nyingi. Timu nyingi tumezipiga faini na kuzipa onyo kali kutokana na kuchelewa kufika uwanjani au kuchelewa kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, pre-match meeting, lakini vile vile kuhudhuria kikao cha pre-match meeting wakiwa na maofisa pungufu. Kwa mujibu wa kanuni, kila timu inatakiwa kuwakilishwa na maofisa wanne. Maofisa hao maanake unamzungumzia meneja wa timu, coach, unamzungumzia daktari na kit manager. Kwa hiyo katika maeneo hayo hizo timu zimekuwa na upungufu sana, na vile vile kwa daraja la pili timu zimekuwa zinachelewa Kufika uwanjani, zinachelewa kwenda kwenye kikao cha maandalizi ya mechi, na hata zikifika kwenye kikao cha maandalizi ya mechi kwa wakati zinakuwa na idadi ndogo ya maofisa wanaotakiwa kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo tunachosisitiza bodi ni kwamba tutaendelea kuwaelimisha, tutaendelea kutoa hiyo elimu kwamba watu tucheze ligi kwa kuzingatia kanuni ili tuepuke adhabu ambazo zinaepukika, kwa sababu kama unaambiwa kwamba ufike kwenye kikao cha pre-match meeting saa 4 kamili, maana yake wewe unatakiwa ufike saa 4 kamili au kabla ya hapo.
Sasa ni rasmi, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta atakosa mchezo kati ya Tanzania na Benin utakaofanyika Novemba 12 mwaka huu kwa sababu ya majeraha ya goti. Shirikisho la soka la Tanzania limesema leo kwamba taarifa kutoka kwa matabibu wa KRC Genk ya Ubelgiji zinasema kuwa Samatta anatarajiwa kufanyiwa upasuaji mdogo na madaktari wameweka wazi itamchukua wiki 8 ili kurejea uwanjani. Kocha wa Taifa Stars Salum Shaban Mayanga amepokea taarifa hiyo na kusema haijawa bahati kwa Stars, lakini atapanga kikosi chake vyema kwa wachezaji atakaokuwa nao huko Benin akiwa na Abdi Banda, na wachezaji watakaosafiri ni Aishi Manula, Peter Manyika, Gadiel Michael, Boniface Maganga, Kelvin Yondan, Nurdin Chona, Himid Mao, Hamisi Abdallah, Rafael Daud, Mohamed Isa, Jonas Mkude, Mudathir Yahya, Simon Msuva, Shiza Kichuya, Ibrahim Ajib, Baraka Yusuf na Elias Maguli. Kuijengea jamii uelewa wa kutunza afya na kufanya mazoezi, kampuni ya Events World imeandaa mbio za Kigamboni Marathon zitakazoambatana na zoezi la upimaji wa afya katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo hufanyika Desemba mosi kila mwaka. Timzo Kalugira ameandaa taarifa ifuatayo.
Mratibu wa Kigamboni Marathon Juma Mtetwa amewaambia waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam kwamba lengo kuu la mbio hizi ni kutangaza fursa, uwekezaji, vivutio vya kitalii na biashara zilizopo Kigamboni ili kukuza uchumi wa nchi, na hapa anataja kilomita zitakazoshindaniwa.
Mbio zitaanzia Darajani, zitaenda moja kwa moja mpaka Kibugumo. Kibugumo tutarudi kwa mkuu wa wilaya, lakini mbio zetu ni kilomita 21 na zimeshapimwa na chama cha riadha. Pili, tutakuwa na mbio za kilomita 10 kuanzia feri mpaka kwa mkuu wa wilaya. Tatu, tutakuwa na fun run ambayo hiyo itafanyika Kimbiji. Tutakuwa na shatu za magari kuwatoa watu pale kuwapeleka kule. Hizo itakuwa ni kilomita 5. Tutazunguka kule na tutakuwa na sea view. Tatu, tutakuwa na hospital JPM Hospital iliyoko Kagera pale, watakuwa wana register watu wote kwa upande wa huku. Nikizungumzia sio Kigamboni, kwa watu wanaokaa Kimara, wanaokaa Mbezi, wapi, upande wa huku wote watakwenda kupata form pale kwa washiriki. Lakini Kigamboni tutakuwa na PCMC, form zote zitapatikana kule hospitali ya PCMC ambayo iko Kigamboni na mwakilishi wake yuko pale.
Chama cha Riadha Tanzania RT kinasemaje juu ya uandaaji wa mbio hizo?
Sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania, na hapa karibuni nadhani mwezi mmoja na nusu nyuma, tulikutana na waandaaji wa marathon zote nchini. Tulikutana nao hapo Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, tukawapa miongozo mipya kuhusiana na kuziboresha hizi mbio ziwe zina tija. Na tunawashukuru watu wa Kigamboni Marathon wamefuata taratibu zote. Na Shirikisho la Riadha Tanzania limewapa kibali na limekuwa likiwapa msaada mkubwa wa kiufundi katika kuelekea mashindano haya. Kwa hiyo masuala ya njia, upimaji na maelekezo mengine, kamati ya ufundi ya Shirikisho la Riadha Tanzania inafanya sambamba na waratibu. Kwa hiyo tunawathibitishia kwamba hii mbio imepata baraka zote za Shirikisho la Riadha Tanzania.
Washindi wa mbio hizo watajinyakulia zawadi za pesa taslim, medali za dhahabu, fedha na shaba. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Timu 7 zimetinga mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2017 baada ya kuibuka kidedea kwenye mechi zao za raundi ya kwanza zilizochezwa leo viwanja mbalimbali nchini. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Uwanja wa Ushirika Moshi, AFC ya Arusha imeizabua magoli 4-0 Nyanza FC ya Manyara, huku Makambako ya Njombe ikiibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mkamba Rangers ya Morogoro. Dimba la Jamhuri Morogoro, wenyeji Burkina Faso ya mkoani humo wamechomoza na ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Mbinga FC ya Ruvuma. Michezo mingine, Boma FC ya Kyela Mbeya imesonga mbele katika uwanja wao wa nyumbani wa John Mwakangale kwa kuifumua African Sports ya Tanga goli 1-0. Uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga, Ihefu FC ya Mbeya imewatoa wenyeji Moto Chini kwa kuwachabanga magoli 3-1. Wana robo fainali ya msimu uliopita Madini FC ya Arusha wameingia raundi ya pili kwa kuwanyuka mabao 2-1 Stendi Misuna ya Singida kwenye uwanja wa Namfua. Uwanja wa Taifa mjini Kahama, timu ya Area C ya Dodoma imesonga mbele kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 4-3 mbele ya wenyeji Bulyanhulu. Mpaka sasa timu 13 zimeshatinga raundi ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambazo ni Makambako ya Njombe, AFC ya Arusha, Burkina Faso ya Morogoro, Boma FC ya Mbeya, Ihefu FC ya Mbeya pia, Madini FC ya Arusha, Area C ya Dodoma, 11 Stars ya Kagera, Pepsi FC ya Arusha, Mirambo ya Tabora, Area FC ya Dar es Salaam, Mji Mkuu ya Dodoma na Bodaboda ya Arusha.
Tukiendelea kusalia kombe la shirikisho la Azam Sports, Robert Mayungu kutoka Morogoro ametuandalia taarifa kuhusu mchezo ambao Burkina Faso imesonga mbele kwa kuichapa magoli 2-0 Mbinga United ya Ruvuma.
Mara baada ya mchezo huo kumalizika, kocha na nahodha wa timu ya Mbinga United wameuzungumzia mchezo huo, huku kocha na mchezaji wa Burkina Faso wakiuzungumzia mchezo huo na ujao mbele yao.
Mechi nafikiri ilikuwa nzuri, marefa amekuwa fair, ila ni mistake ndogo ndogo zimetufanya tumpoteza mechi. Lakini nafikiri tutajipanga mwakani, tutaendelea.
Mistake tu ambazo tumezifanya mpaka kupoteza mchezo wetu wa leo, na tutajipanga next match ili tuweze tukushinde.
Tulijiandaa vizuri na mechi za FA na leo matokeo tumeshinda, tunashukuru Mungu. Tunajiandaa na hatua ya pili ya FA kwa maana tutakwenda kufanya mazoezi vizuri, tujiandae kwa sababu hatujajua tutakutana na klabu gani.
Mchezo kwetu sisi ulikuwa sio mwepesi sana wala sio mgumu sana, kwa sababu tulikuwa tuko nyumbani, tulikuwa tunajua matokeo kwetu sisi lazima yatatokea kwa siku ya leo. Afa pili tunajipanga vizuri kwa sababu tunajua mashindano ni magumu, sio mepesi, na nashikisha timu zote zilikuwa kwenye mfumo wa TFF. Kwa hiyo hamna mechi iliyokuwa nyepesi kwetu sisi. Kwa hiyo tunajiandaa na kwenda raundi ya pili tukiwa tuko kamilifu kama tulivyoshinda leo.
Timu ya Burkina Faso inasonga mbele katika mashindano haya na kikubwa inasubiria timu itakayopangiwa mara baada ya timu zingine zinazoshiriki mashindano haya kufuzu mzunguko huu. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Kutoka huko Morogoro tunaenda kupoza koo na maji ya uhai, alafu tutarejea. Ukiwa bado unaendelea kuangalia Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Bondia Deontay Wilder amemtumia ujumbe Anthony Joshua akimtaka bingwa huyo wa masumbwi ya uzito wa juu duniani kukubali kupigana naye au akae kimya. Taarifa zaidi na Patrick Nyembera.
Wilder mwenye umri wa miaka 32 amechapisha video kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akimwambia Joshua aache kuchelewesha makubaliano ya pambano hilo. Akiwa katika gym yake, bondia huyo amesema Anthony Joshua anajua kwamba yeye anakuja na amesisitiza kwamba kusiwepo na habari za mwaka ujao au 2020, bali Joshua ahofie zaidi mwaka 2018. Wilder aliendelea kueleza kuwa Joshua aliwahi kusema kwa watu wanataka kupigana naye, basi na yeye anataka, na kama anamaanisha, kwa nini sasa hataki au ana ajenda gani ya siri? Kwa hiyo amemtaka kupigana au kuacha maneno, kwani tayari promota wa Joshua Eddie Hearn amekuwa akizungumza sana kwamba atampiga Wilder kwenye raundi ya tatu tu, hivyo wamefikia muda wa kuonyesha hilo. Jumamosi ya Novemba 4 mwaka huu, Wilder alimtandika Bernard Steven kwenye raundi ya kwanza na kutetea mkanda wake wa WBC uzito wa juu, na sasa anataka pambano na Joshua ambaye pia mwezi uliopita alitetea mkanda yake ya WBA na IBF dhidi ya Carlos Takam. Rekodi za Joshua na Wilder zinawafanya mashabiki wengi wa masumbu uzito wa juu watamani kuona wawili wao wakichuana. Joshua ameshinda kwa KO mapambano yote 20 aliyocheza mpaka sasa na hajawahi kuonja kipigo, huku akipata mafanikio ya kutoa ubingwa wa dunia wa ngumi za uzito wa juu kwenye mikanda ya WBA, IBF na IBO.
Na mwaka 2012 alitoa medali ya dhahabu katika michuano ya Olympic na akatoa medali ya fedha katika mashindano ya dunia mwaka 2011. Deontay Wilder naye ameshinda mapambano yote 39 aliyocheza mpaka sasa, lakini ameibuka kidedea kwa KO katika mapambano 38. Mafanikio makubwa ya Wilder ni kuwa bingwa wa dunia wa masumbwi uzito wa juu mkanda WBC na kutoa medali ya shaba Olympic ya mwaka 2008. Kutokana na takwimu za Joshua na Wilder kwenye historia zao, wadau wengi wa michezo wa ngumi ulimwenguni wanatamani kuona pambano la wababe hao wawili likiharakishwa.
Wababe hao masumbwi ambao bado wanaendelea kukwepana kwepana, lakini taarifa mpya ni kwamba Anthony Joshua amemwonya Deontay Wilder akisema watacheza pambano baada ya promota wake kuweka wazi kwamba wataweka ofa dhidi ya bingwa huyo wa uzito wa juu mkanda wa WBC. Joshua amesisitiza kwamba mpinzani wake Wilder anazungumza maneno tu bila kupeleka taarifa rasmi ya kuhitaji pambano dhidi yake. Siku za karibuni, kama taarifa yetu ya awali ilivyoeleza, Wilder anamlalamikia promota wa Joshua Hearn akisema anachelewesha mabondia hao kupanda ulingoni. Hata hivyo, Joshua amewaambia wanahabari kwamba kama Wilder ataweka ofa, basi ataweka yeye kwa matakwa yake. Imedaiwa kwamba Neymar da Silva Santos Jr. amekosa hamasa ya kuitumikia jezi ya PSG mpaka kufikia hatua ya kukaa nje kwenye mechi ambayo timu yake ilishinda magoli 5-0 dhidi ya Angers kwa lengo la kujiweka vizuri kwa majukumu ya kimataifa. Taarifa zaidi na Fatma Chikawe.
Neymar ambaye alijiunga na Ligue A majira ya kiangazi mwaka huu kwa dau lililoweka rekodi mpya ya dunia la pauni milioni 198 alikosekana kwenye kikosi cha kocha wa PSG Unai Emery mwishoni mwa juma lililopita. Emery aliwaambia waandishi wa habari kabla ya mechi kwamba Neymar ana maumivu madogo kwenye misuli na hakujisikia vizuri kucheza, na baada ya kuongea na daktari pamoja na mchezaji mwenyewe wakaamua abaki Paris. Hata hivyo, ripoti zinaeleza kwamba wakati wa mazoezi ya timu yake ya taifa ya Brazil yaliyofanyika Paris Jumanne wiki hii, mshambuliaji huyo mwenye miaka 25 alionekana kuwa fiti kabisa, na daktari wa timu yake ya taifa Rodrigo alimtaja Philippe Coutinho pekee kuwa ni majeruhi. Kwa mujibu wa ripoti kutoka nchini Hispania, inaelezwa Neymar havutiwi sana na kuichezea PSG nje ya mashindano ya ligi ya mabingwa Ulaya, jambo ambalo linamfanya awe na kiwango tofauti tofauti. Hata hivyo, PSG tayari wanaongoza kwa tofauti ya alama 4 kileleni mwa msimamo wa Ligue A, huku Neymar akifunga magoli 7 na kutoa pasi 6 za magoli kwenye mechi 8 alizocheza msimu huu. Taarifa za ndani zinadai Neymar anajitolea zaidi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Ulaya, mashindano ambayo PSG imeanza vizuri msimu huu, lakini kwa mechi za ligi ya nyumbani anapenda kuonekana kwenye michezo mikubwa. Zaidi, kuna habari za chini ya kapeti kwamba Neymar hana mahusiano mazuri na kocha wake, ikielezwa kwamba haamini mbinu zake za mazoezi. Ripoti hizi zinadai kuchochea tetesi zinazoendelea kwa Neymar na mpango wa kurejea Hispania, safari hii akihusishwa kutoa Real Madrid kama mrithi wa Cristiano Ronaldo.
Wasakata kabumbu wa Kibrazil wana matata kweli. Klabu ya Real Madrid imethibitisha ipo bega kwa bega na mshambuliaji wake Gareth Bale anayesumbuliwa na majeraha, na ina imani nyota huyo raia wa Wales atapona na kurejea kwenye kiwango chake. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Real Madrid bado ina uhakika kwamba Bale atarudi katika makali yake mara atakapopona majeraha yake yanayomsumbua mara kwa mara, tofauti na ripoti zinazoendelea kuwa kuna uwezekano akaondoka Santiago Bernabeu. Rais wa Real Madrid Florentino Perez na mashabiki wa timu hiyo mara nyingi huwa wanakosa uvumilivu kwa wachezaji ambao wanaona hawana mchango, iwe kushuka kiwango au kuwa majeruhi kwa muda mrefu, jambo linalozua hofu kwamba Bale huenda akakumbana na dhahma ya kutimka klabuni hapo. Hata hivyo, kuwa majeruhi kunamuumiza sana nyota huyo wa zamani wa Tottenham Hotspur, na anawaza ni lini ataweza kurudi kwenye ushindani na wachezaji wenzake, na kauli ya Real Madrid itakuwa imemtia moyo zaidi kipindi hiki anapambana kuokoa kipaji chake. Bale alikosa fainali ya Cardiff ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka huu kwa sababu ya majeraha ya misuli na yuko hatihati kuzikosa fainali za kombe la dunia mwakani, jambo ambalo linamuumiza kwa sasa.
Mchezaji nyota wa tennis Andy Murray Ambaye amekuwa nje ya uwanja tangu mashindano ya Wimbledon jana, amecheza mechi ya hisani dhidi ya nyota mwenzie Roger Federer mjini Glasgow nchini Scotland. Murray ambaye aliweka wazi kwamba hatacheza mashindano ya wazi ya Australia mwezi Januari mwakani, akisubiri mpaka awe fiti 100% baada ya kupata majeraha. Alichuana na Federer kwa dakika 40 lakini akachapwa kwa seti 2-1 za 6-3, 3-6 na 10-6. Ilikuwa siku nzuri kwa Murray ambaye wiki iliyopita mke wake Kim alijifungua mwanawe wa pili, na licha ya kupoteza mechi hiyo mbele ya Federer alisema amejisikia furaha zaidi na anadhani amecheza vizuri, jambo ambalo limewahamasisha mashabiki kuwa huenda akarejea uwanjani hivi karibuni. Hata hivyo, moja ya vitu vya kuvutia kwenye mchezo huo ulioandaliwa na shirika la watoto duniani UNICEF ni kitendo cha Federer kucheza akiwa amevalia nguo yake ya kike, yani sketi, ambayo baadaye alimpa mwanamke mmoja kama zawadi. Na taarifa hiyo inatuhitimishia mshike mshike viwanjani usiku huu. Tulikuwa wote toka awali kabisa tukiwa tunaangalia tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, na usiku huu tukiwa tunakamilisha hivyo. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.